Kweli sijui kama kanisa mnaweza kutusaidia. Ni kwa nini wanaume tunakufa sana?
Hamwendi kanisani.
Tutaambiwa hatuendi kanisani, nakubali, lakini mbona hapa kina mama mko wengi kuliko wanaume?
Ni waombaji na ni waombolezaji.
Mahali pekee ambao baba mchungaji wanaume wamekuwa wengi ni kwenye kufa. Mwanaume tumekuwa adimu sana hapa duniani. Na waomba kina mama mtuombee. Kuna siku wanaume wote tutaisha. Nyie mliolewa ni sawa, mabinti zenu wataolewa na nani? Nimalizie kwa kusema MC, na najua nimekula muda wako. Ni vizuri tukatafute changamoto kwa nini wanaume wanakufa.
Hawataki kanisa, ni wagaidi.
Mwanaume akipokea simu 10 kutoka kwa mke wake nyumbani, 9 ni za stress. Ni vizuri mkajiuliza hawa wababa kwa nini wanakufa. Najua mnapenda safina wengi, mnapenda kukanyaga mafuta wengi. Kina mama mna mizigo mizito sana, lakini sisi sio sehemu ya mizigo hiyo. Kiongozi wa ibada amesema mtuombee, lakini maombi yenu dhidi yetu yawe salama. Mkiomba vibaya, ogopa machozi ya mke wako wa ndoa. Mimi naogopa machozi ya mke wangu wa ndoa. Lakini mjiulize, kwa nini wanaume wanakufa kiasi hiki?
Wafundishe wengine.
Wewe na mimi mkajiulize, ni kwa nini wababa tunachelewa kurudi nyumbani? Kajiulize mama. Nyie, you can make this world the better place to live. Mnaweza kuifanya dunia hii sehemu nzuri sana ya kuishi. Hata kule tunakokwenda mnaweza mkatuvuta polepole. Nyie ni maua, nyie ni kila kitu, mna nguvu nyingi sana. Ukali hausaidia. Asanteni kwa kunisikiliza.